Krismas na Mwaka Mpya ndani ya Latona Hotel.
Tumekuja Rorya kwa ajili ya utaratibu wetu wa kawaida wa kugawa pikipiki kwa bodaboda wa wilaya ya Rorya yote. Mpango huu wa kugawa pikipiki kwa bodaboda au watu wajikwamue upo chini ya mpango wetu wa benki unaitwa Jikwamue, ambao tunaweza kuwakopesha wajasiriamali wale wadogo wadogo ambao hawapo kwenye mfumo rasmi, ili waweze kuingia kwenye mfumo rasmi na waweze kukuza mitaji yao na baadaye waweze kukopa wenyewe. Kwa hiyo kama sera ya nchi inavyosema, inabidi tuwawezeshe vijana, tuwawezeshe wanamama, tuwawezeshe watu ambao wana uhitaji kujikwamua kiuchumi na kufikia kwenye hatua fulani. Kwa mpango huu wa benki tumefikia malengo yetu kwa asilimia zaidi ya 90, sawa, kwa nchi nzima. Na kwa mkoa wa Mara tumefanya kwenye wilaya za Bunda, sasa hivi tuko Rorya. Unafuu wa mikopo hii kwa vijana hasa bodaboda, marejesho yake ni madogo sana ukilinganisha na wengine wanakopa mitaani wanalipa marejesho ya shilingi 10,000 kwa siku, lakini sisi marejesho yetu kidogo yapo chini ya shilingi 10,000, yaanzia shilingi 6,000 mpaka shilingi 7,000. Na pia tumeongezea muda wa kurejesha, maana wengine wanasema kwamba ukiwapa muda wa miezi 12 wanapata shida kurejesha. Kwa hiyo tumeongezea muda zaidi, tumewapa mwaka mmoja na nusu. Nadhani ni platform ambayo Watanzania inabidi tuitumie, sawa. Benki imeona huu mpango, imejizatiti kwa ajili ya kuwakwamua watu kutoka ambao wako kwenye mazingira ambao wapo kwenye sekta ambayo haiwezi kukopesheka kwa hali ya kawaida. Tunawainua, tunawaingiza benki, wanajifunza, wanafanikiwa, wengine wanafikia hatua wanajitegemea, wanakuwa. Wito wangu kwa wanufaika, wazingatie sheria za nchi na sheria za usalama barabarani, waendeshe vyombo vyao kwa spidi inayotakiwa, watembee vizuri, wazingatie alama za barabarani ili tuepuke zile ajali na vitu vingine. Lengo kubwa lilikuwa ni kuwainua kiuchumi. Sasa ukishaanza kupata ajali tena inakuwa sio kitu kizuri tena. Pia wazingatie, waheshimu ile mikataba yao walioingia na benki, kufanya marejesho kwa wakati. Wanapopata shida wasisite kutoa maelekezo kwa benki kwamba tuna shida fulani, benki itawasaidia. Kwa hiyo karibuni sana Azania Benki, na ni benki nzuri sana.
Nendeni mkashiriki kwa pamoja, mnachokipata muweze kushare na familia zenu. Na nimeongea na watu wa Azania tena, kuna wale vijana ambao mwanzoni hatukupata fursa hiyo, nimeomba pikipiki zingine 300 za mwanzo, ili angalau na nyinyi vijana wengine mjitokeze sasa.
Labda ningeongea kwa mrejesho, labda tunashukuru kwa kutuwekea hela ndogo sana kwa kurejesha kwa mwaka hata kwa wiki. Nawashukuru sana. Pata naenda kutumia vizuri, maana mimi niseme labda naenda kupiga bodaboda na biashara za kuhusika kwa na pikipiki, na naenda kutumia ndio matumizi yangu binafsi.
Unafuu uko chini sana kwa sababu ya kitu kimoja. Hii ni 5500 lakini ile inakuwaga 8,000 au 7,000. Kwa hiyo unafuu uko chini sana. Na washauri vijana wenzangu wajisajili kwa Azania.
Nashukuru sana kwa fursa hii kuletewa huu mradi wa pikipiki, na napenda sana, nilikuwa nikipenda sana, na hii pikipiki nitaitumia kwa matumizi yangu mimi binafsi pamoja na familia yangu. Kwenye pikipiki za nyuma huko marejesho yake yalikuwa yapo juu sana, na ya haya hii kampuni ambayo imetuletea hii ya King Boss na kupitia Azania wametuletea, wametupunguzia sana kwa asilimia ya bei iliyopunguzwa.